Taarifa iliyopo ni kwamba bado mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ameendelea kuwa na msimamo wake ule ule wa kutoachia ngazi na kuomba miaka 5, ambayo pia kwa baadhi ya wanachama wanaona kabisa kwamba ni wakati wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuweza kuchukua nafasi na kufanya mapinduzi. Sasa ni swala ambalo limeweza kutengeneza mgogoro mkubwa sana, ambapo kila mmoja amekuwa katika upande wa kiongozi anayemtaka, kwa sababu mpaka sasa hivi pia kuna baadhi ya viongozi ambao wanaona kabisa kwamba ni wakati wa mwenyekiti ambaye ni makamu Tundu Antipas Mughwai Lissu, akiwemo pia John Heche ambaye amekuwa akisapoti harakati za mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, licha kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao pia wanaona kwamba ni wakati wa kuweza kumsapoti mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, akiwemo katibu wake ambaye ni John Mnyika. Kwa asilimia kubwa inaonekana kabisa kwamba huu mgogoro unaoendelea unaweza ukaleta madhara makubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bila shaka huu ni mwaka wa uchaguzi ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinazidi kudhoofika na kinazidi kukosa ushawishi, tena ikiwa ni sekta kubwa sana ambayo tunategemea na tunatarajia kuweza kuingia katika uchaguzi mkubwa wa kitaifa. Manake chama cha Chadema mpaka sasa hivi kinakosa ushirikiano, kinakosa umoja, kwa sababu tayari viongozi wameshaanza kugawanyika na tayari kumeshatokea division kubwa sana. Yani huu mgawanyo unaendelea na mgogoro mkubwa unaoendelea kutokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni mgogoro mkubwa na ni division na mgawanyo mkubwa sana unaoendelea kutokea, kwa sababu tayari kuna viongozi na wanachama ambao hawamtaki Lissu, na unaambiwa kwa miaka ya nyuma pindi ambapo tayari alishawahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kwa mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa miaka ya nyuma, kwa historia kwa 2012 unaambiwa ndani ya mwaka mmoja basi wanachama waliweza kumpinga na kumvua uongozi Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ndio maana inasemekana kabisa kwamba katika swala ambalo ni gumu na itakuwa ni vigumu sana, basi ni kuona Tundu Antipas Mughwai Lissu anaingia na kuweza kuchukua nafasi ambayo ni ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu tayari hii division imekuwa ni kubwa na sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi kwa mwenyekiti Lissu kuweza kuchukua nafasi ya Mbowe, kwa sababu tayari wanachama na baadhi ya wale wachachuzi ambao tayari wameshakana rekodi zao wanaona kabisa kwamba mwenyekiti Mbowe kutokana na experience yake, ubora alionao na miaka yote ambayo aliyoweza kuwa kama mwenyekiti na nafasi yake, manake si rahisi kuweza kumpindua, manake itahitajika nguvu kubwa. Kwa hiyo kwa huu mnyukano unaoendelea kati ya Lissu na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ni mnyukano mkubwa ambao unaweza ukaleta madhara katika chama, kuendelea kukiua chama na pia kuendelea kukosa ule umoja ambao unategemewa kuingia katika uchaguzi mkuu wa kitaifa. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa hivi nafikiri limeweza kuonekana ni udhaifu tosha katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment kwa ushauri na maoni zaidi kwa haya ambayo yanaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katika migogoro ambayo bila shaka sasa hivi inaonekana migogoro ambayo haina faida ndani ya chama.